Limetambulishwa jina kwa msalaba wa gharama, kisha limewekwa zege na malumalu kama ishara ya kwamba ukitaka kukanyaga vua viatu. Alafu limewekwa na maua ambayo hayana tofauti sana na yale ya kumpongeza mwanafunzi akimaliza elimu yake ya juu siku ya mahafali. Lakini kaburi la Josephat Kisaki limeandamwa na mchanga tu. Tena ukikaa kwa mbali utadhani ni kituta cha mchezaji anataka kuweka mpira ili apige penalti. Kisha wameweka mti kama ishara ya utukufu wa Mungu. Kaburi hili huwezi kulijua kama ni la Josephat mpaka ndugu yake akueleze, maana hakuna jina kwenye mti ule. Eti hapa maana ya binadamu wamewatofautisha kiuchumi walipokuwa hai. Lakini hawa wote kwa Mungu wana maana moja tu, wamekufa. Pumbavu.
Vipi tena?
Safi.
Mbona leo mapema na tena bila hata kunipigia simu?
Simu yangu.